Ghetto. Ah, niko na show leo bro. Fanya mpango basi. Eti pesa ngapi? Ghetto, ghetto langu tu. Ghetto, najuta kulimiliki mi.
Kulikoni huku tena?
Si loji au?
Imsimamisha gari. Kwani tulikubaliana nini?
Najua tulichokubaliana mpenzi, lakini hakuna sababu ya kunifanyia hivyo.
Kwa hiyo maisha yangu mimi na wewe siku zote tutaenda kuishi roji au?
Sasha! Sasha! Usinifanyie hivyo mpenzi.
Jitahidi upunguze ndevu, akili zibaki kichwani.
Oh, ghetto langu. Maisha ya kitatu najua si wenye tunavyoishi. Kuna wakati life bad tunakoma tukibishi. Yes, maisha ya ghetto yanahitaji tu ubishi. Washikaji wanazingua, tuna struggle, tunakomaa tu kibishi. Hakuna utata vile tuna asu kuishi ghetto. Si kitoto, maisha ya ghetto ni msoto. Oh, oh. Ghetto, ghetto langu tu. Ghetto, najuta kulimiliki mi. Ghetto, ghetto langu tu. Ghetto, najuta kulimiliki mi. Yeah.
Nakupenda sana Musa, lakini hatuwezi kuishi maisha kama haya. Naomba unipeleke nyumbani. Maybe crazy.
Lakini
Sasa unataka nini wewe? Si nilishakwambia ujipange.
hilo halina shida Sasha. Ana hata hivyo, so muda mrefu pale nyumbani mimi nahama.
Na ukihama make sure unahama kweli, sio unarudia tena huo upuuzi wako.
Hilo limeisha mpenzi. Aha, niambie.
Mimi sina jipya zaidi, narudia tena kukwambia ujipange.
Nikuelewa mpenzi.
Fine. Unadhani nitakwambia nini?
Sasha. Sasha.
Usikimbie. Usijali. Mimi ndo nimemuita ili aje akuone shemeji yake.
Niko vipi?
Sana je.
Ah, bila shaka sijachelewa.
Yeah. Shemeji yako kafika sio muda mrefu hapa.
Oh. Wow. Hongera, unajua kuchagua.
Asante.
Ah, shem vipi?
Safi.
Anaitwa Agnes.
Oh.
Ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Ila tulipotezana.
Yuko vizuri. Unajua kuchagua. Sema mimi najua vitu vyako.
Hakuna utata vile tuna asu kuishi ghetto. Si kitoto, maisha ya ghetto ni msoto. Oh, oh. Ghetto, ghetto langu tu. Ghetto, najuta kulimiliki mimi. Ghetto, ghetto langu tu. Ghetto, najuta kulimiliki mimi.
Si nilikwambia naenda kwa demu wangu brother.
Hata kama mzee wangu utakiwa niambie. Usiangalie muda huu.
Kweli, lakini nini? Fanya kunisamehe mwanangu.
Fresh nguo zangu ziko?
Nguo zipo kwenye buti.
Fresh mwanangu, ndo lazima nguo wakati una kasuti kakali namna hii mzee wa baba. Vipi?
Kasuti kakukodi kaka.
Ndo kanakaa kama kakwako mzee.
Au vipi? Sema nini bro?
Eh.
Kesho kuna kamanzi nimepita mitaa fulani hivi, kamejiseti kameingia kwenye reli. Au vipi bwana? Kwa kesho nilikuwa naomba unisaidie brother.
Ah, mwanangu wa kesho uongo tunafeli. Kwa kesho tunafeli mwanangu, naomba tukia nikafanya na kisafari. Hapa penyewe tukia nikalioshe chuma, si unaliona? Kwa kesho uongo mwanangu tunakuwa siku nyingine.
Bah. Sio mbaya.
Ndio hivyo mwanangu. Si mafuta hapo?
Mafuta yapo kutosha fresh.
Ah, fresh mwanangu.
Au vipi?
Poa mwanangu, mnavimba na magari yetu.
Si unajua tena brother. Bila kufanya hivyo watu elewi hawa.
Shanguka kifafa, nani alijui hili geto kwenye hii mitaa? Geto lina utata utata, leo hii geto la Juma na kesho hili geto la Hamisi. Geto lilishamliza Jaki, akalia akapigwa na butwa butwa. Maana jana alikuwa na Hamisi akasema ni lake. He, he. Ona leo yuko na Hamadi anasema ni lake. He, he.
Ushauri wangu hauna ulazima wa kuufuata. Wewe fanya vyovyote, ila mimi siwezi.
Lakini wewe ndio unijua vyema.
Upo sawa kabisa, na kujua nje na ndani.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Nenda, nitakupigia.
Sawa.
Ghetto, ghetto langu tu. Ghetto, najuta kulimiliki mimi.
Vipi, mbona unarudi?
Namba nimebadilisha. Nipatie simu nikupe namba mpya.
Simu nilibadilisha. Hii haiwezi kukaa na namba yako. Wewe nenda.
Ghetto, ghetto langu tu. Ghetto, najuta kulimiliki mimi. Ghetto nilipunguza AC, nikapunguza fridge, lakini wana bado hawakomi, wanagonga simu wakipata manzi utamu. Ah, ghetto ni so halipunguzi CV, every time linaleta tu ham ham.
Inakuwaje mwanangu?
Kingamuzi kimelipia
Fresh mzima.
Fresh mipangilio.
Kama kawa.
Tunaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea hapo sokoni mara moja.
Twende kusogeze basi.
Asante, nashukuru.
Ishi na sisi mama, sio haina shida, twende kusogeze.
Mtu akisema asante anamaanisha anaweza kufika bro.
Okay fresh, mimi nataka nikuelekeze jambo moja, sijui kama utanisikiliza.
Unaweza ukaongea na kusikiliza.
Nishaanza kufuatilia kitambo sana, sema sijapataga nafasi ya kupata, sijui kama unanielewa. Sasa cha kufanya mama wangu, ishi na sisi, vimba na sisi, si unajua tena ishi kula bata nini enjoy. Hamna kutembea tembea hivi unapigwa jua, mtoto mzuri kama unapigwa jua, vumbi nyingi.
Kwanza ishia hapo.
Ili gari la nani?
Hivi gari kuna nani?
Unamfahamu kaka mmoja anaitwa Musa?
Eh, namfahamu.
Nani yako?
Ni rafiki yangu yule, mshikaji wangu sana, yaani ni mshikaji wangu mno. Anakujaga hivi geto, anamwazimaga geto, nguo, gari. Gari hii hapa nishamwazima mara kibao.
Hebu usizunguke sana tukajieleza sana. Sikia nikwambie kitu kimoja kaka. Sio kila unayemuona mtaani au unamuona barabarani kila msichana anahitaji mahusiano. Alafu ukome kukaa unakuwa unakaa unaparamia paramia vitu ambavyo huvifahamu. So take your time.
Inaonekana huna shida wewe. Unaisha kuishi na kina Ngosha.
Geto langu, geto langu, geto langu.
Hey, linanipa mimi msoto.
Msoto.
Nikikaa ninawaza, naona bora mimi niliuze, nilipoteze, nisimiliki tena geto.
Nawaza Yeah. Geto.
Kwenye hii mitaa niso, kwenye hii mitaa usiwe na geto.
Niso.
Geto, geto langu tu.
Geto, geto langu tu. Geto, najuta kulimiliki mimi. Geto, geto langu tu. Geto, najuta kulimiliki mimi. Hello brother, naomba niazime gari brother na geto. Ah, niko na show leo bro. Fanya mpango basi. Eti pesa ngapi?
Geto, geto langu tu. Linanipa msoto.